Habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Fahamu Usichokijua. Utakuwa nami msimuliaji wako Dan Ruizi kutoka chaneli yetu ya Mkomi TV. Katika kipindi chetu siku ya leo tutamwongelea mwigizaji anayefahamika kwa jina la Jackie Chan ambaye kibongobongo tukamuita Jackie Chan. E bana, acha na mimi niwe mbongo bana, ili stori inoge zaidi, maana yapo mengi ambayo tunakwenda kufahamu kuhusu Jackie Chan. Jackie Chan alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1954 na kupewa jina la Chan Konsang. Chan Konsang ndio jina ambalo Jackie Chan alilipewa. Nadhani hilo ni moja ya jambo ambalo watu wengi hawafahamu. Jackie Chan ni mmoja kati ya waigizaji ambao walipitia maisha magumu sana, kwani ni mmoja kati ya waigizaji ambaye alizaliwa katika familia ya kimaskini mno. Unaposikia kwamba Diamond alipitia umaskini mpaka kuwa maarufu, ndivyo ilivyo kwamba kwa Jackie Chan pia naye alipitia umaskini mpaka kuja kuwa maarufu. Tusishangazwe sana na utajiri wake, maana kila aliyekuwa tajiri yapo mengi aliyopitia mpaka kupata utajiri wake. Wakiwa nchini China, Jackie Chan pamoja na wazazi wake waliishi katika nyumba ya wakimbizi ambapo baba yake alikuwa kama mpishi na mama yake akiwa kama housekeeper. Mnamo mwaka 1960 Jackie Chan akaanza kujihusisha na mambo ya uigizaji na mpaka hivi sasa amefanikiwa kutimiza idadi ya filamu 150. Jackie Chan husimama kama actor, director and martial artist na vile vile huwa kama stuntman. Katika position ya stuntman, Jackie Chan amewahi kuwa stuntman wa msanii maarufu duniani ambaye hivi sasa kwa bahati mbaya hatupo naye tena, anayefahamika kwa jina la Bruce Lee. Je, wajua maana stuntman wewe? Stuntman ni mwigizaji anayecheza nafasi ya steering iwapo steering atashindwa kufanya jambo fulani. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi ya Jackie Chan kutokana na utundu wake. Najua watamani kuzijua filamu ambazo Jackie Chan alisimama kama stuntman wa movie.